إني أذكر نسوة ورجالا، ما كل حب في الزمان حلالا. دع عنك شعرا في النساء تغزلا، غصن المراهق عنده قد مال. إني أذكر نسوة ورجالا، ما كل حب في الزمان حلالا. دع عنك شعرا في النساء تغزلا، غصن المراهق عنده قد مال.
بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في الدين بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، عياذا بالله. إخوة الإيمان، في هذا اليوم المبارك سنعيش مع موضوع وعدناه في الجمعة الماضية، وهو موضوع يتعلق بعلاقة أو العلاقة بين الرجل والمرأة. نمحمد الله سبحانه وتعالى، namtakia rehma na amani kipenzi yetu Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa siku kama hii tukufu, kwa hii muda mchache ambaye kwamba tuko nayo, tutazungumzia inwani ambaye kwamba tumewahidia Ijumaa iliyopita, ambaye inazungumzia uhusiano kati ya mwanaume na mwanamke. Ayuha alahibba, hii maudhu ama hii inwani inalenga haswa wa vijana na wasichana ambao kwamba ni wabarobaro, na vile vile kuna namna ambaye inalenga watu wakubwa pia, wanaume na wazee. Kuna namna ambayo kwamba vile vile inawalenga. Sababu ikhwatal iman, bin Adam Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameumba ndani yake kitu ambaye kwamba inaitwa tamaa, na kuna tamaa ambayo kwamba unatamani kitu mzuri ambayo kwamba ni halal, hiyo tamaa ni mzuri, ni sawa, unaitimiza kwa njia yake ambayo kwamba iliyo sawa. Na kuna tamaa ambayo kwamba ni mbaya, ambaye mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tamaa kama ule akaita ni ugonjwa, ni ugonjwa. Basi hayo ambayo kwamba ni mbaya ni haram, ni tamaa ambayo kwamba haifai. Kwa hivyo inshallah taala, kabla niingie uhusiano ambao kwamba sharia inakataza, nataka nianze na ile kitu ambayo kwamba inatakikana iwe ni sheria, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajua ya kwamba ni sheria. Sheria kama hiyo inapaswa ama inafaa Muislamu afanye kwa njia yake. Kitu ya kwanza ambayo kwamba nitaanza nayo ni al-khitba. Khitba ni posa, na posa ni kitu ambayo kwamba ni same kwa wanaume na vijana na watu wote. Na posa ni kitu ambayo kwamba ni halal. Ni kijana amependa msichana fulani, au wazee wake wakaona msichana ya familia fulani ni mzuri, wazee wake waende mbele yake wamtafutie huyu msichana aoe kwa njia iliyo sawa. Au kijana mwenyewe akapenda msichana kwa sababu ya dini, na hizo sifa Mtume sallallahu alayhi wasallam ameeleza watu wachague nayo msichana akapata, basi akawaeleza wazee wake wakamtafuta wakaposa wakapata. Au mwanaume yeye ana bibi wawili ataka kuongeza watatu, au ako na moja ataka kuongeza wa pili, akapata mwanamke ambaye kwamba gharama yake iko chini, ambaye ameachiwa na mzee wake au mzee wake amekufia, lakini mwanamke mzuri sana, ni mwanamke ambaye kwamba ana dini namna gani, ambaye kwamba aweka kupeleka posa yake ili apate mwanamke kama hiyo. Haya yote nataka nijumuishe katika aya moja ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah anasema, wala junaha alaikum, si dhambi kwenu wala si makosa, fima aradtum bihi min khitbati nisa, kwa nyinyi kujidhahirisha kwenda kutafuta mwanamke, kwa nyinyi kujidhahirisha, kujiweka wazi. Na hiyo ndio sunna ya Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ya kwamba watu wakitaka kuoa msichana ya familia fulani wanajidhihirisha, wanaenda na mali yao na magari yao na manguo mzuri amevaa, uso yao zinang'ara, zinamwangaza. Watu wanaenda kutafuta posa ya msichana ya familia fulani, ya kwamba Wakristo kwa Waislamu wote wanaona kitendo kama ile inatendeka na inaendelea, na familia wanafurahi, na upande mwingine pia wanafurahi.
Marafiki wanafurahi, Waislamu wote kwa jumla wanafurahi. Hiyo ni kitu ambayo kwamba iko, lakini iko njia yake. Allah anasema subhanahu wa ta'ala, kwanza hiyo si dhambi kwenu wala si makosa mtu kuposa, number one. Number two, posa hii ni ile ambayo kwamba vijana kuchukuliwa mtoto, hiyo ni sawa. Lakini mara nyingine kuna posa ambayo kwamba mara nyingine lazima kwanza iende na siri. Kivipi? Wewe umependa mama ambaye kwamba ameachika, mume wake amemwacha na amemaliza eda yake, na mume wake hawezi, yani tena hana chance wala hana nafasi ya kumrudia yeye, watafuta kuolewa na mtu mwingine. Basi mwanamke kama huyo, wewe kama baba mkubwa ambaye unamtafuta, wafaa kutafuta na njia ambayo kwamba ya uadilifu iliyo halali. Tuseme msichana kama huyo anatakiwa na wanaume watatu wanang'ang'ania kumchukua ama kumposa au kumwoa. Na huyo tena mara nyingine amepitia maisha ambayo kwamba ya ndoa, tena anaweza kujiozesha yeye mwenyewe. Sasa wewe wakati unaenda kumposa mwanamke kama huyo, unamposa kivipi? Allah anasema tabaraka wa taala, wewe kujipeleka kwa mwanamke kama ule kuomba posa si kosa. Unaweza enda kwa familia yao akiwa yako kwa familia yake, mbele ya mzee wake, mbele ya mama yake, mbele ya familia, umwambie msichana, wewe ni msichana ambaye kwamba ni mzuri. Mama wewe ni mama ambaye kwamba ni mzuri. Mama kama wewe ni mama ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia tuitafute. Mimi nakutaka. Na unajua kuna wawili wengine pia umeambiwa wanataka, inatakikana siri ya wale au makosa yao usitaje mbele ya mwanamke kama huyo. Usimwambie nimesikia fulani anakutaka, wala ule kwanza ni mkora, ule kwanza ni mwanaume mkora, tena ni muibaji, tena yule kwanza hana pesa. Hivyo umeharibu mambo. Ni haram, ni haram, na vile vile umeingia ndani ya kusengenya Muislamu mwenzako. Sababu Allah tabaraka wa taala anatuambia kuna kitu wewe waweza ambia dhahir, kuna kitu unaweza ambia msichana fulani ambaye familia yako akupelekee. Mwambia msichana ambaye kwamba ni anti yako ama mama yako ama anti yako ambaye kwamba jirani, mwambia jamani, mimi nataka msichana fulani, enda ukaniombee posa kwake. Mwambia jamaa fulani anakutamani, anataka kukoa wewe katika njia halal. Lakini wewe mwenyewe ukijipeleka kwa family pia ni sawa, lakini kitu ambaye kwamba ni mbaya usitaje makosa ya wenzako. Allah subhanahu wa ta'ala anakataza. Ingine mara nyingine unakuwa muoga. Allah amesemaje? Au aknantum fi anfusikum, au wataka kutamani kuoa familia fulani msichana yao, lakini wewe waogopa, unajifichia kwa moyoni mwako, hauwezi kusema kwa sababu wewe ni muoga. Wangapi walikuwa wanatamani msichana fulani, wanaogopa kuongea nao, wanakufa na mapenzi ya msichana kama ule, mpaka msichana anaolewa na mwingine, kesho anajuta. La, kama we hauwezi, tumia msichana sister yako, tumia mamako, tumia anti yako, tumia mtu ambaye unamwamini akupelekee posa, akupelekee ombi, akupelekee hiyo yani matamanio yako ifike, ikataliwe au ikubaliwe. Hiyo ni Allah subhanahu wa ta'ala anaandika, lakini yako unafaa uifikishe. Hata nime realize ama nimeona ya kwamba kuna mtu anatamani msichana fulani kumwoa, lakini hawezi akaoa kwa sababu hawezi kubeleka ile posa wake. Anaolewa na mwingine, anambia wallahi huyu nitamgonga yeye. Unamgonga kivipi? Sababu huyu amepitia kisheria, ameenda kwa familia msichana, familia msichana akapeana msichana yao, msichana akaridhia ule kijana. Sasa wewe unaingililia wapi? Sababu wewe haukuwahi taja wala familia yake wala yeye hawajawahi kusikia. Wewe watembea tu chini ya ukuta unampenda, lakini kesho msichana anaolewa kihalal, wataka kwenda vita. Hiyo pia ni kitu ambayo kwamba haipaswi. Au aknantum fi anfusikum. Lakini mwanaume ambaye kwamba ni sawa sawa, ambaye anataka kuoa na njia ambayo kwamba iliyo sawa, hawezi akaficha ndani ya moyo wake matamanio yake. Allah mwenyewe anasema ya kwamba alima Allahu, hakika ya Mwenyezi Mungu ameshajua, annakum satadhkurunahunna, nyinyi wanaume mapenzi yenu ambayo kwamba mumependa msichana fulani ama mama fulani, hamwezi mukaiweka kwa moyo wenu kuificha, lazima mutaitaja.
Unaweza sema kwa mwanaume mwenzako mnakunywa chai, wallahi mama fulani ni mama mzuri, mimi nataka tu kumwoa. Huyu rafiki yako kama anakujali anaweza kimbia kumweleza mtu fulani, mama fulani, ili maneno ifike kwa yule msichana ajue, halafu mambo iwe imenyoroka imeenda sawa sawa. Lazima mtaitaja, au unataja mbele ya mamako ama mbele ya mtu ambaye kwamba anaweza kukupelekea posa kama ile. Annakum satadhkurunahunna, lakini Allah amekataza nini? Walakin, lakini la tuwaidhuhunna sirra, musipe hawa wanawake ambao kwamba unawataka, musipe mawaidha kisiri. Mawaidha ile ambayo nimesema mbeleni ya kwamba fulani ni mbovu, fulani familia yake ni wakali sana, usimuoe fulani, usimchukue. Kama wewe unataka msichana, enda kwake, we uji introduce, akuchukue ama akukatae. Familia yao, uende kwa familia ujijulishe, wakukubali au wakukatae, lakini we usitaje siri ya mwenzako. Allah anasema tabaraka wa taala, la tuwaidhuhunna sirra. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema illa an taqulu qawlan ma'rufa, isipokuwa mseme maneno mazuri. Kivipi? Wewe mama nakutaka, wallahi najua fulani ni mtu mzuri, ana pesa kuniliko, ana kila kitu, lakini wallahi mimi pia nakutaka. Inawezekana akiona wewe ni mtu mwadilifu kama hiyo, anaweza sema ah, mimi sitaki mambo ya pesa, nimekukubali wewe, niko tayari kuolekwa na wewe. Sababu Allah Jalla wa Ala pia ni mwenye kutali moyo wako, anaona roho yako Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anaona uadilifu wako na anajua Mwenyezi Mungu nini mazuri na wewe katika dunia hii, akusahilishie Allah tabaraka wa taala. Inawezekana ukitamka maneno kama haya ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amekuamrisha, anasema Rabbuna jalla wa ala, illa an taqulu qawlan ma'rufa. Ukitengeneza maneno kama haya mazuri uongee, Mwenyezi Mungu anawezekana afunge ile mlango zingine, afungie tu mlango yako, iwe posa ni yako tu, iwe mwanamke kama huyo wewe tu utaoa inshallah taala, atakuwa tu ni bahati yako tu, atakuwa faraja yako katika dunia na akhira. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ya kwamba akituonyesha sheria na mipaka, akatuambia wala ta'zimu, wala msiharakishe na kuamua uqdatan nikahi, kufunga nikah, hatta yablugha alkitabu ajala, mpaka mwanamke kama ule ambaye ameufiwa na bwana yake au kaachiwa na bwana yake, mpaka afike eda yake. Eda yake ni siku 120, miezi 4 na siku 10. Hizo masiku ndio unaongojea. Hiyo masiku ikiisha 130 days, kitu kama hiyo ikiisha, ndio unaoa. Before that, mama hajakatazwa yeye kuongea wala mwanaume hajakatazwa kupeleka posa wake, lakini ile kitu ambaye kwamba ni haram ni kukutana kila siku, ni kukutana kila wakati, watu waingie ndani ya maasi, watu waingie ndani ya zinaa, watu wafanye kitu ambaye Allah Jalla wa Ala haliridhii. Hiyo ndio inakatazwa, kuharibu heshima yako, kuharibu heshima ya ndoa, kuharibu heshima ya msichana na familia yake na familia yako, hiyo ndio inakatazwa. Lakini wewe kupeleka advice, in advice, kupeleka maneno yako ya kwamba msichana we mimi nakutaka insha Allah, sababu mwingine akieleza kabla ya miezi 3, mwingine aeleze baada ya miezi 2, mwingine miezi moja tu imebaki, lazima msichana atachunga ahadi, anachukua yule wa kwanza ambaye amemwahidi. Hiyo ndio kisheria. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema msiwe mnaharakisha kuoa wakati edha ya msichana haijaisha. Wa'lamu, jueni ya kwamba anna Allaha ya'lamu ma fi anfusikum, Allah anajua nini iko katika nafsi zenu. Fahdharu, mjichunge. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajua nafsi zenu, yale maovu ambaye imebeba, yale mazuri ambaye imebeba, Mwenyezi Mungu anajua. Haya matamanio yenu ambaye kwamba wataka kuibeleka, kama ni mbaya, kama ni mzuri, Allah Jalla wa Ala anajua. Ya'lamu ma fi anfusikum, anajua yale ambayo iko katika nafsi zenu. Maybe wewe wataka tu kuharibu ndoa ya ndugu yako, lakini hautaki kuoa msichana, hautaki kuoa yeye, lakini unahakikisha huyu asipate huyu msichana, na hiyo ni dhulma, hiyo ni dhulma, hiyo ni mbaya. Allah Subhanahu wa Ta'ala hataki vitu kama hiyo. Fahdharu, mchungane na adhabu ya Mwenyezi Mungu, mchungane na iqabu ya Mwenyezi Mungu. Kuna nyumba ambaye inataka kujengeka ala taqwa min Allah, juu ya uchaji Mungu Subhanahu wa Ta'ala, juu ya sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wewe hautaki kujenga nyumba kama hiyo, wataka kubomoa, Mwenyezi Mungu halifurahii.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala halifurahi mambo kama hiyo, atakupa adhabu nayo na mambo kama hiyo ambayo kwamba Muislamu anafanya, ya kwamba hataki kujenga nyumba yake na hataki nyumba ya mwenzake pia ijengeke, hataki. Hiyo ni haram katika sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa'lamu, jueni, anna Allah, hakika ya Mwenyezi Mungu ghafur, ni mwenye kusamehe, rahimun, ni mwenye huruma, mwenye kusamehe kwa yule ambaye kwamba anatubu. Umefanya vituko, umefanya madhambi, umefanya maovu, umerudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya Rabbi, nimeharibu hii na ile na ile na ile, lakini leo nimerudi kwako ya Rabbi, unisamehe. Mwenyezi Mungu ni mwenye kusamehe anayetubu, na Allah Subhanahu wa Ta'ala ni anayehurumia Subhanahu wa Ta'ala kwa yule ambaye kwamba anayenyenyekea kwake, katika sura ya pili aya 235. Ayuha almuslimun, hiyo ni khitba ama posa na njia zake. Je, tunakuja sasa, hiyo ni uhusiano ambaye kwamba sheria inakubali 100% wazi wazi ya kwamba unayepeleka posa yako unakubaliwa, kama ni kijana, kama ni mzee, kama ni nani. Je, urafiki, uhusiano kati ya mwanamke na mwanaume, kati ya kijana na msichana, uhusiano ya urafiki unakubaliwa? Hiyo ndo swali sasa. Hii ni urafiki ambaye unaendelea, ambaye mara mingi sana watoto wanatumia, wanafunzi wanatumia, baadhi ya watu ambao kwamba wako na biashara wanatumia, ambao unakuwa na rafiki na msichana na haujui msichana huyu utamuoa ama hautamuoa. Unamfunga msichana wenyewe, unakaa na yeye miaka ya kwanza, miaka ya pili, miaka ya tatu, miaka ya nne, wazazi yako wanakuozesha msichana mwingine, na ule mwingine ulimdhulumu, ulimkosea, umekutana na yeye mara kadhaa, bali mara nyingine unaweza kuwa umezini na yeye mara kadhaa, waliyadhu billah. Naam, ni kitu wazi ambaye inatendeka mara nyingine. Je, uhusiano kama hiyo yakubaliwa? La yajuz, hakika haijuzu. Iqamata alaqatan, kuweka uhusiano baina arrajuli wal mar'ati alajnabiyya, kati ya mwanamke na mwanaume ambaye kwamba ni ajnabi. Unajua ajnabi ni nani? Kila msichana na kila mama ambaye wewe unaweza kumuoa ni ajnabi kwako, haufai kumkaribia, haufai kukae naye firagha. Tutaona katika aya za Allah na hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu lianna alislama, hakika ya dini yetu ya Kiislamu, jaat, imekuja bisaddi dharai'i, na kufunga pasia ya kwamba almufdiyati almuaddiyati ila alwuqu'i fil haram, ya kwamba imeleta pasia ambaye inakufanya wewe usiingie ndani ya dhambi, usiingie ndani ya maasiya, usiingie ndani ya zina. Ya kwanza nachukua tu inshallah taala kwa muhadhara leo hadithi tatu peke yake inshallah. Ya kwanza inasimuliwa na Uqba bin Amir radhiyallahu anhu qala, anasema anna Rasulullah, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam qala, anasema iyyakum, mujichunge nyinyi wanaume na vijana, wadukhula ala nisa, kuingia ingia kwa wanawake. Kuingia na maanisha kuingia boma ya watu bila ruhusa. Kuna family ambao wako na wasichana yao, baba ameenda kazi, mama ameenda kazi, kuna wasichana wako nyumbani, basi haufai kuendaenda boma kama hiyo ambaye familia yao hawako. Au kuna wasichana wa mama ambaye kwamba wameachika, lakini kwa hiyo boma hakuna wanaume, ni wamama tu tupu, ni hawa wamama pamoja na wamama ya jirani, inawezekana wanakutana pale, basi hafai mwanaume bila yani udhuri yoyote kuendaenda kukaa nao firagha, haikubaliki. Au ni kijana ameoa msichana, ako na familia yake, na hapo ako na mandugu ya vijana watatu, mandugu ya vijana watatu. Hawa wandugu hawezi enda kwa nyumba yake kifiragha wakati yeye haumo, haikubaliki. Tusikie. Faqala rajulu, mtu akasema, min al-ansari, ambaye kwamba ni katika waansari, ya Rasulullah, afaraaita alham, unaonaje ndugu yangu akikuja kwangu akule pilau, akuje akunywe chai? Wakati hiyo haina TV, lakini naongelelea na mambo ya saizi. Ndugu yangu akikuja kwa nyumba yangu, ya Rasulullah, utaonaje? Qala, mtume akasema, alhamul maut, ndugu ndio mauti, ndugu ndio mbaya zaidi. Hii ni hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mara nyingine sheria haikatazi ndugu yako aje kwako akule chakula, akunywe chai, akule nini, haikatai, lakini akikula akunywe na akule na hatoke, mara nyingine baadhi ya ulama wanakubali, lakini mzuri zaidi wewe ukue kwa nyumba, Wakati anakuja ukue kwa nyumba, akule akunywe, mwende na yeye. Lakini ukimwacha na mwanamke kwa nyumba, watatu ni nani? Ash-shaytan. Shetani watatu. Mwanamke amletee biriani, amletee halwa, amletee juice ambaye kwamba mashallah avocado na nini. Alafu bahati mbaya ama mzuri, mikono iendelee kuguzana. Hapo shetani siku ya kwanza maybe kijana atasikia haya kwa sababu ni dumashi yake. Siku ya pili asikie haya, lakini siku ya tatu na nne usiamini. Shetani anaendelea kukorofisha roho ya watu, anaenda kufungua bolt, anaenda kufungua hizo maminyororo ambayo kwamba ya takwa ya haya yote shetani anafungua. Baadaye anakuambia bana, msichana ako peke yake bana, we nini? Ati ndugu yangu. Ndugu yako ni nani? Utawapata sisi Waislamu alhamdulillah tuko na imani, tuko na takwa, lakini mara nyingine, mara mingi sana kwa wakafiri wanatendeka mpaka undugu anachukua bibi ya ndugu yake, ndugu anachukua anatawala bibi ya ndugu yake. Kesi kama hiyo ziko kotini, muulize majudges mingi sana. Kwa sababu ya nini? Ni kwa sababu ya kama hii. Unamleta kutoka reserve, unakuja kwa nyumba yako, anakaa miezi moja, mbili, tatu, mwanamke hakuoni kwa sababu 12 hours or 14 hours uko kazi, uko busy. Mwenye ako na yeye mara mingi kwa nyumba ni huyu, na hana imani, hana takwa, hana uchaji Mungu. Shetani pia ndo ule. Juzi, wacha mambo ya mandugu. Juzi kuna mama ametukujia hapa, hana nyumba, analala na anko yake. Anaenda kutafuta nafsi, wezi wazimue kwa barabara, alale kwa nyumba ya anko wake. Anko wake ati anajikuna, ati anasema wallahi siku karibu sijaguza kitu, nilale na wewe. Na ni msichana yake ambaye ndugu yake amemzaa, subhanallah. Kwa hivyo kwa kafiri ikhwatal imani inatendeka, na kwa Waislamu pia ikhwatal imani tunatahadhari kutokamana na hadithi ya Mtume sallam. Lazima tujihadhari, lazima tufate sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa manyumba yetu. Wakati tunakaribisha wanaume aina yoyote kwa nyumba, lazima tukae na wao, tukule na wao, tukunywe na wao, wakimaliza tunaondoka na wao. Ndio family ipate usalama, ipate utulivu, ipate isitokee mambo ambayo kwamba Allah Jalla wa Ala anaikasirikia. Kwa hivyo hadithi inasimuliwa na Bukhari. Hadithi ya pili, Ibn Abbas radhiyallahu anhu arda an nabii sallallahu alayhi wasallam qala, Mtume anasema, namaliza ni hadithi. Mtume anasema alayhi salatu wasalam, la yakhluwanna, asikae firagha. Mtume anasema asikae firagha rajulun, manaume, bimra'atin, na manamke, ama manaume asikae firagha na manamke kwa nyumba, illa, isipokuwa wa ma'dhi mihram, awe kuna mtu familia ako pale. Hii inaweza kuwa aina mbili. Aina ya kwanza ni wewe wataka kuposa msichana, na baadhi ya vijana wanalalamika, mi nitaona aje msichana, mi nitaoa aje msichana ambaye sijaonana na yeye? Baba, nitaoa aje msichana ambaye sijawahi muona? Sheria inakubali, na hata baadhi ya masahaba ridwanullahi alayhim, Mtume aliwahimiza waone ule msichana. Iko mahadithi ambayo kama ile sahihi, unaambiwa enda ona msichana. Utaona vipi? Hautaona ndani ya room ambayo kwamba imefungwa lock, la, ni haram. Sababu wawili wakikutana, watatu ni shetani. Lazima mlango ikuwe open, msichana ako pale amekaa, moja katika familia yake au amekaa huko anawaona. Hiyo ndio kisheria, mnaongea, sababu hamfanyi kitu ya siri hapa. Hapa wewe wataka kuoa msichana, na msichana kitu ambaye yatakikana kwake akukubali wewe au akukatae, ni hiyo tu. Kwa hivyo mnakaa, mnakunywa, kama kuna maji mmeletewa ama chai ama hakuna kitu, basi mnaongea, umenikubali au haujanikubali, unajiintroduce, unajieleza, yeye anajieleza. Mkikubaliana ni kheri, msipokubaliana unaondoka pale kama haujaingia maasi wala shida, sababu hapo hamna firagha. Lakini kama mnaenda firagha dating, unamuita sehemu fulani, hoteli fulani, duka fulani, barabara fulani, hii ndiyo balaa, hii ndiyo maasi ya mara mingi sana inatokea. Hii ya kwanza. Ya pili ni mara mengi sana mwanaume ama kijana akipenda msichana fulani, ameona siku moja au amekutana siku moja, wataka kujuana zaidi, anamuita na simu amkute mahali fulani. Na kama kweli wewe wataka kuoa msichana kama huyo, usimbeleke kwa mahali ambayo kwamba ni firagha, ukae naye kwa public, kwa hoteli ambayo kwamba kuna wanaume wanawake wanakula. Kama kuna hoteli ambayo kwamba kuna wanaume kuna wanawake wanakula, ingia sehemu ya wanawake mnaongea, na kwa sababu kuna wengine wako pale wanaona, hakuna maasi ambayo kwamba mnafanya pale, ni maneno tu mnaongea, mkimaliza mnaondoka kwenye.
Ingawa hata hii ya wasichana kupelekwa sehemu ambayo kwamba ya baadhi ya ulama wanatilia dosari, wanasema si ungeenda tu kwao, kama kweli unataka kumuoa msichana kama huyo, dating ni ya nini? Si ungeenda tu direct kwa nyumba yao uongee na yeye kwa nyumbani kwao, akikubali akikataa ujulie huko. Lakini baadhi ya ulama wanasema hamna shida kama sehemu ni sehemu ambayo kwamba ni ya watu yote ambao kwamba wanakutana, wanasema hamna shida. Lakini sikia, kukaa na mwanamke faragha haikubaliwi. Mtume alayhi salatu wasalam, msahaba akaendelea kuuliza, faqala rajulu, mtu akasema, faqala ya Rasul Allah, e Mtume Muhammad, inna mraati, hakika ya mke wangu, kharajat hajjatan, anatoka kuhiji, anaenda kuhiji saa hii. Waktatabtu, na mimi nimejiandikisha, fi ghazwati kadha wa kadha, kwenda kwa vita fulani, mimi nimejiandikisha kwenda vita fulani, na mke wangu ama anaenda haji. Haji ni kitu kidogo? Haji si kitu kidogo. Yeye amejiandikisha kwa jihad, anaenda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala njia yake, na mke wake amemkubalia aende haji. Mtume alayhi salatu wasallam amekubalia, mashaallah, jihad, wewe enda jihad, na yeye pia aende haji. Mtume amekataza. Mtume amesemaje alayhi salam? Faqala, Mtume akasema sallallahu alayhi wa alihi wasallam, irji, rudi, wacha jihad, wacha jihad kae, wacha wanaume wengine washughulike jihad. Irji, wewe rudi, fahaj, enda ukahaj, maa mraatika, pamoja na mke wako. Asiwe mwanaume mwingine anapata barabarani anaanza kushukansi, usikubali. Enda na mke wako, tembea na mke wako. Mke wako anafanya ibada iliyo tukufu zaidi. Pamoja na hiyo, lazima wewe unafaa kuwe na mke wako. Fahaj, enda ukahaj maa mraatika, pamoja na mke wako. Rawahu al-Bukhari, hadithi inasimuliwa na Bukhari. Hii hadithi inatufaidisha nini? Inatufaidisha, inakataza, ingawa baadhi ya ulama wanakubali, inakataza mwanamke kuenda safari peke yake. Allahu akbar. Lakini leo wanawake ndio wanaenda biashara kuleta from Nairobi, from Mombasa, from Malindi, from wapi. Hizo pia ikhwata imani kuna masharti zake. Baadhi ya ulama wamesema ya kwamba kama kuna masharti fulani, mwanamke huyo hana mwanaume na watoto wanamuongojea, watoto kama tano ako nayo, anataka kuwalisha na lazima yeye awatafutie. Kuna masharti ya kwamba asiende peke yake kama shetani, aende na wanawake wenzake, aende na wanawake wenzake wakati anaenda safari. Akienda peke yake, shetani atatokezea katika kwa hiyo safari ili amuharibie maisha, ili amuharibie uhusiano yake na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo kuna masharti ikhwata al-iman. Kwa hivyo hii hadithi inatufaidisha ya kwamba wanawake zetu na wasichana zetu tusiwawache waende faragha. Unapata baba anatuma mtoto, anaweka kwa gari, anamwambia enda college Nairobi, na haujui msichana anashuka kwa stage, kuna mwanaume anamuongoja pale, wal iyadha billah. Naam, wallahi kisa kama hiki kimetokea mara mingi sana. Msichana yako umempatia simu mrefu kama mkono wako, umempatia pesa ambayo kwamba anatumia, inawezekana yeye ndo atasponsor ule kijana. Naam, mara mingi natendeka vitu kama hizo, lakini mzuri zaidi ikhwatal iman ni mzuri tuchunge sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kama ni mama ambaye ni mkubwa aende na wanawake wenzake ni sawa, lakini kama ni wasichana yetu tuhifadhi heshima zao na heshima ya dini yetu. Maambia ndugu yake ambeleke mahali anaenda, maambia kazini wake ambaye kwamba hawezi akamoa ambeleke sehemu ambaye kwamba mtu ambaye kwamba ni mwaminifu, maambia mamake ambeleke sehemu ambaye kwamba anaenda. Hii ndio sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ala hadha barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum ma fihi min al-ayati wa dhikril hakim. Aqulu ma tasma'una wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisa'iril muslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi ala fadlihi wa ihsanihi wa shukru lahu ala tawfiqihi wa imtinanihi, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah ta'dhiman li shanihi, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu ad-da'i ila ridwanihi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa ikhwani. Amma ba'd, ikhwata al-iman, hii maudhu bado inaendelea. Kuna baadhi ya watu wanaweza sema ya kwamba mimi sikutani na yeye life life, hapana, tuna chat tu peke yake, tuna chat kwa simu, tunaongea kwa WhatsApp, tunaongea kwa Facebook, itakuwaje? Hiyo itakuwa maudhui yetu ya khutba ijayo insha Allah taala. Sallu wa sallimu ala man umirtum bis salati was salami alayhi biqawli inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين، واجعلنا آمنين مطمئنين يا رب العالمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم آت نفوسنا تقواها، اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وأقم الصلاة.
إني أذكر نسوة ورجالا، ما كل حب في الزمان حلالا. دع عنك شعرا في النساء تغزلا، غصن المراهق عنده قد مال. إني أذكر نسوة ورجالا، ما كل حب في الزمان حلالا. دع عنك شعرا في النساء تغزلا، غصن المراهق عنده قد مال. عجبي على سفه النساء وجهلها، أصداف بحر يبتغين رمالا. هن الجواهر في مكان آمن، فلم الخروج لترضي الأنذال. الحب شهد بل يفوق مذاقه، إن كان في الله العظيم تعالى. ومحبة المختار ركن دونها، لا يؤمنن وإن بدا إجلالا.